Tutakalofanya tutatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kufanya kuongeza makusanyo kwa kuzingatia weledi wa kukusanya mapato na kuzingatia kazi tulionayo mbele yetu ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hilo ndo litakalokuwa kubwa. Lakini na kazi ya pili, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza, kuongeza wigo wa walipa kodi, ile tax base. Na hilo litakuwa jukumu lingine kubwa ambalo tutahitaji kulifanya kwa sababu litatuhakikishia kuongezeka kwa mapato. Kwa hiyo kwa kifupi na kwa ufasaha, tutasonga mbele na tutahakikisha tunafikia hayo malengo.
Ila kutumia nguvu ndani ya walipa kodi unalizungumziaje?
Ni maelekezo sisi tumeyapokea kwa ajili ya utekelezaji. Sisi tuliotokea jamii za kifugaji huwa tunajua kuna mambo ya kuzingatia unapotaka kupata maziwa. Moja, lazima umlishe ng'ombe, lakini la pili, unapokamua uepuke usikamue damu, ukamue tu maziwa. Lakini la tatu, lazima na kandama kale kabaki na maziwa, kwa sababu kandama kakifa mamake hatatoa tena maziwa. Lakini la nne na la umuhimu wake, lazima hiyo shughuli iwe endelevu. Kwa maana hiyo, maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais tutayasimamia kuhakikisha tunafanya ukusanyaji wa mapato kwa weledi, kwa kuzingatia kwamba uchumi unakuwa endelevu ili uendelee kutupatia kodi, kwa kuzingatia tunaongeza walipa kodi ili mzigo wa kulipa kodi ukiwa umebebwa na wengi uwe mwepesi, na kwa kuzingatia kwamba kinachokusanywa kinatumika kwa manufaa ya Watanzania ili yule aliyelipa kodi apate moyo wa kuendelea kulipa kwa sababu ameona matokeo ya ile fedha aliyoitoa kama kodi.
Unawaambiaje waliokimbia nje kwa ajili ya biashara zao zimefungwa wakaamua kuhamishia biashara nje? Unawazungumziaje wafanyabiashara wale?
Tanzania ni sehemu salama ya kufanya biashara mara zote, na kama kuna mtu amefungua matawi maeneo mengine, mara zote yaone Tanzania ndo mama sehemu ya kukuza biashara. Na kwa wale ambao wako hapa basi na wenyewe warudi. Tutaendelea kufanya makusanyo ya kodi kwa weledi kwa kuzingatia utaalamu ili tuweze kuongeza mapato na wakati ule ule tuweze kukuza uchumi.